Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuwajuza habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Homa Bay County. Mbunge wa Homa Bay Town Mheshimiwa Peter Kaluma sasa hivi yupo taabani baada ya zile fujo na ghasia ambazo zilishuhudiwa siku ya Jumapili wakati Edwin Sifuna pamoja na timu yake ya Linda Mwananchi walikuwa wanafanya mikutano zao za Linda Mwananchi rallies. Kabla sija kuwafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi kuhusiana na kukamatwa kwa Mheshimiwa Peter Kaluma, ningependa kukuomba uweze kulike video na pia uweze kuishare ndiposa iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, kwa kweli baada ya zile fujo na ghasia ambazo zilifanyiwa timu ya Linda Mwananchi kule Homa Bay County, ni lazima serikali ifanye uchunguzi, na kuna baadhi ya viongozi ambao wameanza kuwa summoned ama wameitwa na NCIC kule jijini Nairobi waweze kujibu mashtaka, waweze kujibu maswali kuhusiana na matamshi ambayo wao wenyewe walikuwa wameyazungumza wakiwaonya supporters wa Edwin Sifuna, wakiwaonya timu ya Linda Mwananchi. Hebu jionee hii video mtazamaji wangu, alafu tutaendelea.
We are living in a country whereby a central MP akiongea incitement, he will be arrested immediately. An MP who was arrested at Citizen Television alishikwa sababu alifanya incitement ya Kenya ingefanyika 2027. Lakini wakati Opondo Kaluma aliongea akasema hawa watu tuwaue, government is quiet. Mimi mwenyewe I was in Homa Bay. Iliniuma, those are not only goons. Police were involved. We were shot. Unatoka kwa goons unarushiwa tear gas. Ukitoka ma goons wanakukatakata. Gari yetu imegeuka. Tuliomba jana sababu tu ya interest ya one person. And I ask the government to arrest Opondo Kaluma immediately, or else we will do a public arrest, because we cannot live with anarchy. And when it happened in Central Region, mnasema oh, hiyo ni Wakikuyu wanashikwa. Sahi, the government should explain why Opondo Kaluma is not arrested. Yesterday night, saa 6 usiku has been confirmed. Opondo Kaluma alienda hospitali to attack watu wa Linda Mwananchi wenye walikuwa kwa hospitali. The government has done nothing about it. They called the police, wakawacheza away na goons wao, but they have done nothing. Now wawa simply because I'm a Luo. And I want to ask Kenyan government, why is it it's only a threat when Linda Mwananchi is coming to Nyanza region? I'm a Luo. I'm from Siaya, Sega Airport too. No matter what, hapo ndio kwetu. All time Linda Mwananchi kikuja Nyanza region, I remember when we were coming to Kisumu, the threats were all over. When we are going to Homa Bay, the threats are all over. What are they afraid for? The other day, we had a Linda Mwananchi in Trans Nzoia County. In fact, we have a brief breakfast meeting at Soi, which is in Rift Valley, near Sugoi. Nothing happened to us. We were in Eldoret. Nothing happened to us. And then when I come to Luoland, I will be attacked. And look at the young generation that is attacking us. These are young people. And the police were involved. Me personally, I saw a police officer throwing a stone at us. Nimeona polisi nikasema, oh God, I'm safe. I was surprised. Polisi kutuona tear gas ya pink na kutuchapa marisasi. Niliona bullet for my maisha yangu ya kwanza inalia kama star. Chwililililili usiku.
Na watazamaji, kwa kweli hiyo siku ya Jumapili mambo yalikuwa mabaya kabisa kule upande wa Homa Bay County. Ni huzuni kupata ripoti ya kwamba kuna watu kadhaa ambao walipoteza maisha yao. Timu ya Linda Mwananchi ilivamiwa, wengine wakaachwa na majeraha.
Na sasa unajua hapo awali huyu mbunge Peter Kaluma kuna matamshi ambayo alikuwa ameyazungumza, na inaonekana kwa njia moja ama nyingine yeye ndiyo mhusika mkubwa kwenye hizi fujo na ghasia ambazo zilishuhudiwa kule upande wa Homa Bay County. Na kwa hivyo kesho ikiwa ni siku ya Wednesday, Mheshimiwa Peter Kaluma by saa 4 anatarajiwa kufika kwenye ofisi za NCIC kule jijini Nairobi na aweze kusaidia NCIC kwenye uchunguzi kuhusiana na hizo fujo ambazo zilishuhudiwa kule upande wa Homa Bay County. Na kama hatofika na kama hatotii amri ya NCIC, basi hakuna lingine ila serikali sasa itakuwa inamuendea, itakuwa inamkamata na kumlazimisha afike kule jijini Nairobi kwenye ofisi za NCIC asaidie kuhusiana na uchunguzi wa hizo fujo na ghasia ambazo zilifanyika kule upande wa Homa Bay County. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na kuna shinikizo kubwa kutoka kwa viongozi wa the United Opposition, viongozi wa Linda Mwananchi, wakitaka serikali ama wakitaka polisi iweze kumkamata Mheshimiwa Peter Kaluma kwa hizo fujo na ghasia ambazo zilishuhudiwa kule upande wa Homa Bay County, ambako watu kadhaa waliweza kujeruhiwa na wengine wakapoteza maisha yao, akiwemo mmoja ya maofisa wa polisi. Watazamaji wangu, aliweza kupoteza maisha yake, na pia kuna maofisa wengine wa polisi ambao wanaendelea kupokea matibabu hospitalini sasa hivi. Kwa kweli watazamaji wangu, kile ambacho kilishuhudiwa kule upande wa Homa Bay County, kama sio maofisa wa polisi kushirikiana na timu ya Linda Mwananchi, mambo yangekuwa mabaya zaidi kwa viongozi wa Linda Mwananchi, kwa sababu kile ambacho kilikuwa kimepangwa wakuje kufanyiwa ni jambo ambalo lilikuwa ni la kuja kuwamaliza kabisa, kwa sababu mawe yalikuwa yanatupwa from all over. Ulikuwa na goons walikuwa wamebeba mapanga, goons walikuwa wamefunga barabara, goons walikuwa wame take over, yani kuhakikisha kwamba Edwin Sifuna hatofika kule upande wa Homa Bay Town. Hatujui ni nini hiyo ambayo iko too special na kule Homa Bay County ambayo hawataki viongozi wa Linda Mwananchi waweze kufika huko, ili hali hii ni timu ambayo imekuwa ikizuru maeneo mengine tofauti hapa nchini Kenya. Ni jambo ambalo hawa viongozi wanaonekana kabisa hawataki timu ya Linda Mwananchi. Ni nini ambacho wanaficha pale Homa Bay County? Lakini yote 9 10 ni kwamba timu ya Linda Mwananchi ilifika Homa Bay Town ikafanya mkutano wao wa kisiasa na ikaweza kuondoka. Lakini sasa swali kubwa ni je, ni nani ambaye alikuwa amepanga hizi fujo zote? Kwa sababu kuna vuta ni kuvuta ambazo zimeanza kushuhudiwa sasa hivi. Mbunge Peter Kaluma anawakashfu ama anasema ya kwamba viongozi wa Linda Mwananchi, Sifuna, Babu Owino pamoja na Orengo, wao ndio walikuwa wamepanga goons wakuje kuleta hizo fujo na ghasia kule upande wa Homa Bay County. Wao ndio wanastahili kukamatwa. Na unajua mbunge Peter Kaluma ameanza hizi lawama zote baada ya yeye kuwa summoned. Hakuna mahali ambapo tulisikia Sifuna akiorganize goons. Hakuna mahali ambapo tulisikia Orengo akiongea mambo ya kuwavamia viongozi wa ODM kule Homa Bay County ama supporters wa ODM. Lakini Peter Kaluma yeye mwenyewe alijiweka kwenye mtego kwa matamshi ambayo aliyazungumza akiwaonya supporters wa one term, akisema kwamba ukipatikana ukiimba one term, ukiimba sisi ndio Sifuna pale Homa Bay County, eti wewe utashughulikiwa. Hayo ni matamshi ya kuchochea fujo, ya kuchochea ghasia, na pia matamshi yake ya kuhusiana na vile ambavyo watavamia zile hoteli ambazo zinahusisha ama zinawahusisha viongozi wa Linda Mwananchi. Na kwa hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa nije hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji wangu, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.